Wa mkoa wa Njombe Mhandisi Marwa Rubia amekagua ujenzi wa kiwanda cha dawa za binadamu utakaogharimu zaidi ya bilioni 1.2 unaojengwa katika kijiji cha Idofi nje kidogo ya kitovu cha mji wa Makambako na kuonyeshwa kuridhishwa na maendeleo ya mradi huo. Katika kiwanda hicho kitakachotoa ajira zaidi ya 100 za Watanzania, Tanzania itakuwa ikizalisha dawa za vidonge, dawa za maji na mipira ya mkono gloves, ambapo zitakuwa zikiuzwa ndani na nje za nchi.
Na hicho na hivi vingine ambavyo vitatengeneza vidonge na dawa za maji, ni fursa kubwa kwa mkoa wetu kuongeza uzalishaji, kwa maana ya ni fursa kiuchumi. Na mimi naomba nimwagize mkurugenzi wa halmashauri ya Makambako mpime mara moja viwanja kuzunguka eneo hili, ili sasa wananchi watumie fursa hii kujenga nyumba za makazi. Kama mambo yakienda kama tulivyopanga, tunatarajia mwezi ujao tutaweka jiwe la msingi na tutakuwa na uongozi mkubwa kitaifa ambao atatufanyia kazi hiyo, na mwezi wa 9 Mungu akipenda tutaanza uzalishaji.
Akizungumza mara baada ya ukaguzi wa mradi huo, mkuu wa mkoa wa Njombe Mhandisi Rubia amesema mradi huo umebeba matumaini makubwa ya nchi na kwamba ifikapo mwezi Agosti uzalishaji utaanza kufanyika, hivyo TANESCO apeleke umeme na TARURA kujenga barabara nzuri kuelekea eneo la mradi.
Viwanda hivi vyote tumeshaagiza mitambo yake, lakini kutokana na uhaba wa eneo viwanda hivi viwili tumevitumia kama ni magodown ya kuhifadhi vifaa vyetu vya gloves. Kwa hiyo tumechelewesha kidogo vifaa vingine vya tablets ambavyo tayari tumeshanunuliwa na capsule na syrup, ili tuweze kuhifadhi viwanda vya mashine za kiwanda cha gloves ambayo sasa hivi tayari tumeshapokea kontena 12 kwa awamu ya mwanzo na kontena 5 kwa awamu ya pili. Tumeanza kama nilivyosema hapo mwanzo Oktoba 4 na sasa hivi tumeshakamilisha 90% na mwisho wa mwezi August tunategemea kwamba kumaliza kabisa na kuanza kuzalisha.
Nao baadhi ya mafundi ambao ni wakazi wa kijiji cha Makambako ikiwemo Mateo Julius, Catherine Nduguru na Valentino Pascal wamesema ujio wa mradi huo umebadili maisha yao, ujira walioupata na kuomba kupewa kipaumbele pindi kiwanda kitakapoanza kufanya kazi.
Kusema kweli, watu wamenufaika kwa kiasi kikubwa sana sana.
Kabisa nashukuru kwa kutuletea fursa hii, tunapata kipato, tunaweza tukajikimu mahitaji yetu madogo madogo.
Kiwanda, basi sisi tulikuwa tunaomba hata kwa sisi ambao tupo hapa mngetupa walau kipaumbele. Ndio ni mafundi kama hivi mnavyotuona na ndugu zenu wa Tanzania kwa ujumla, mngetupa walau kipaumbele cha kazi fulani.